Mandala, habari za leo.
Mimi niko vizuri.
Katika miongoni mwa watu ambao wana furaha humu ndani, yani tangu wamefika wanafurahi ni Mandala. Furaha yako inachagizwa na nini?
Sisi ndo mashabiki matajiri.
Nyie ndo mashabiki matajiri?
Matajiri, yani huu mkataba umeshtua mpaka watu wameandika mabango tunaandamana, sio kweli. Sisi ndo mashabiki matajiri na kuna mpango huko tumeupanga sasa hivi Simba Sports Club. Tumekaa kabineti yetu ya wekundu, kuna wanangu fulani kabineti yetu kina Isa Mnyama, Kunduchi, kina Ozili. Tumekaa tunataka tununue jengo la Jangwani. Tulibomoe tujenge uwanja wetu pale wangu. Ya.
Ah, okay.
Inawezekana kwa sababu pale Jangwani ni jengo la Mama Karume. Kwa hiyo biashara inaweza kafanyika, tukaenda kufanya biashara.
Aliyo jengo la Young Africans.
No, Mama Karume Yanga wanalipa kodi pale, sio la kwao.
Jengo la Young Africans.
Nisikilize mimi.
Mandala, usije ukapotosha watu. Lile ni jengo la Yanga.
Tunaenda kununua lile jengo. Hakuna, tunaenda kununua lile jengo, tunaweka tutafanya biashara sawa, kwani kuna ubaya?
Sasa hakuna unabisha nini? Kwa hiyo mnaenda sema mnaenda kununua kwa watani wenu.
Sawa, tunafanya biashara, kwani tulimnunua Bernard Morrison kwa Yanga?
Okay.
Kama tuweza kununua Bernard Morrison tutashinda kununua jengo.
Okay.
Tunanunua jengo, tunaweka uwanja pale. Kwa hiyo ni jeuri ya pesa. Timu tajiri Afrika tunapoongelea timu tajiri, ukitoa National, ukitoa Mamelodi, ukitoa Pyramid, inayofuata ni Simba Sports Club.
Ya nne kwa utajiri.
Ina utajiri wa bilioni 38 na pointi zake. Hiyo ni utengenezaji wa jezi tu. Nyinyi hamshtuki jamani. Yaani sasa hivi ndio timu pekee tutaanza kulipa mishahara hadi mashabiki.
Okay. Mashabiki wa Simba mtalipwa mshahara.
Na wote tutaanza kulipa mishahara, tutapokea mishahara kwa mwezi.
Okay.
Hiyo ni Simba. Bado mtu wote aliyoleta mchango katika mpira, kwa sababu sisi lengo letu ni kutetea mpira Tanzania.
Ndio.
Mtu wote aliohusika kuleta mchango wote kwenye mpira, iwe Yanga, iwe waandishi, iwe nani, wana fungu lao. Hata nyinyi waandishi ambao mnasababisha kama hii East Africa inaenda mbali, Uganda, si Kenya, Burundi, kote natembea, si ndio? Kwa hiyo unasababisha hata mpira Tanzania ujulikane. Kuna fungu kwa ajili ya waandishi.
Sisi tunalipwa vizuri bwana.
Bana ni tu ni kama pongezi kupambania mpira.
Sisi tunalipwa.
Pongezi. Si mabilionea Simba bwana.
Sisi hizo atawalipa nyinyi Mandala.
Mabilionea sisi bwana, mashabiki mabilionea tunatamba. Sasa kama mimi peke yangu nimekuja hapa na bilioni 2 peke yangu.
Mandala, hebu tuache kwanza. Huyo ni Shabani Mandala, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, anatamba kutokana na mkataba ambao ulioingia juzi na mdhamini wa jezi za kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Mandala, huo moto ulokuja mpaka mchungaji alikuwa anashtuka. Mchungaji, unazo hizi?
Mimi habari ambazo ninazo, maana sasa hivi ana tiketi ya ndege
Yeah.
Ya kwenda.
akwenda huku, wewe ndio inamzingua hiyo. Ana tiketi ya ndege ya kwenda Unguja, alafu tena ana tiketi nyingine ya kwenda Cape Town. Sio Cape Town,
Okay.
South Africa.
Durban, South Africa.
Tunaenda.
Ndio maana unakuta unamwona amechangamka hivi.
Yeah.
Halafu ukumbuke ndio mara ya kwanza Mandala kupanda ndege.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio vinamchanganya vitu vingi. Na ule mkataba ulioingiwa pale, Nesa anajua na hisa.
Okay.
Mkubwa.
Ndio unakuta na mwanachama.
Ni mwanachama Mandala.
Mkataba mkubwa.
Wewe sio mwanachama mchungaji?
Mimi ni mwanachama. Ila sasa huyu hapa furaha alionayo mimi nakwambia namba moja.
Lakini na wewe sasa unazo.
Kupanda ndege, aje kupanda ndege. Ataenda Durban, kesho kutwa anashuka na mwewe Zanzibar. Kwa ndio vitu ambavyo vinamchanganya Mandala. Kwa hiyo maana kama kako kutulia, mambo makubwa
Okay.
Yanakuja.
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 Bado finali Mandala utazimia kabisa. Alafu kuna kitu kingine watu hawajajua.
Ndio.
Ni kwamba wana Simba kama kina Mandala wanafurahi zaidi kwa sababu gani? Tutaenda World Cup. Kombe la vilabu barani la mabara, kombe la mabara.
Lakini sio hii, lakini sio hii ya kesho kutwa.
Simba akicheza finali tu
Sio, nasema sio hii ya 2025, ni World Cup ambayo inafuata, kama itaendelea kufanya vizuri.
ya inayofuata. Kwa sababu na sisi ina maana kwamba Simba katika ile attendance point itaonyesha kwamba Simba katika kundi lao watakuwa na Bayern Munich, watakuwa na AC Milan, Inter Milan, alafu huko watakuwa na Barcelona. Ndio yaani kinachouma hawa watu wa Yanga sio Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Ni kitendo cha kupangwa makundi yale ya na kina Bayern Munich ndio kinachouma Yanga Afrika.
Na kina Bayern Munich. Na okay.
Alafu na kitu kingine ambacho watu inabidi tutembee nacho.
Ndio.
Unajua watu wanachukulia mambo kama mzaa mzaa. Simba ndo wanaondoka hivyo je. Kwa sababu kuna watu wanasema Simba haendi makundi.
Na ndio.
Tukawakariri, tunawakumbuka. Simba ikavuka. Hawa wakaenda Simba tuione ikienda robo finali, Simba imevuka. Hawa wanakuambia Simba tuione ikienda nusu. Nusu. Yaani Simba kama nilivyokuwa nawaambia zamani, Simba inaenda kama haendi vile.
Haendi.
Anaenda kama haendi. Hata baadhi ya wachambuzi sasa hivi washaanza kuikubali Simba. Kwa sababu mwenendo ambao wanaenda nao Simba ni wa tofauti.
Okay.
Lingine ambalo inabidi watu wapate faida. Kocha wa Simba alikuja kama kocha aliyetoka katika timu akiwa kocha msaidizi. Lakini mimi namtafuta aliyemleta kocha wa Simba. Kwamba aliona nini mpaka akawa head coach wa Simba.
Na okay.
Kutoka kwa kocha msaidizi kumleta Simba awe head Head coach.
Coach.
Na hii ndio ilisumbua wetu kwamba huyu hawezi kuivusha timu. Sasa bahati mbaya juzi wakati anashangilia pale, hakushangilia kwa sababu Simba imevuka. Ameshangilia kwa kutengeneza CV.
Na okay.
Katika makocha 8 bora sasa hivi, kocha wa Simba yumo. Maana yake ni nini? Kama atafanikiwa na kuchukua na ubingwa katika makocha ambao atagombaniwa Afrika, mmoja wapo ni kocha wa Simba.
Ndio.
Na South Africa wanajivunia kwamba wameingiza makocha watatu.
Na okay.
Umeona? Katika mashindano haya. Kwa hiyo ni rekodi nzuri ambayo ameingiza. Alafu mbaya zaidi tumepata rekodi ambayo sisi hatukutegemea. Kocha mpya msimu huo, wachezaji wapya msimu huo, na wanachukua kombe msimu huo.
Yaani mchungaji kuna kitu
Alafu tuna nusu hizi. Ngoja kwa kuanza tuna nusu hizi.
Mbili.
Tuna nusu ya kombe la shirikisho. Alafu tuna nusu ya kombe la CRDB. Alafu tumehakikisha kama hatua mbili ya nusu naita ya kombe la NBC. Yaani Simba ni nusu nusu. Kwa hiyo akivuka hapa, yaani mwaka huu wana Simba watanenepa kama maana unavyoona wanachanganyikiwa.
ujue mchungaji kuna kitu nikiweke sawa.
Ndio.
Ujue Simba hapo mwanzo tulipo kuna wachezaji wapo ni wazuri, lakini inawezekana pia walikuwa na nuksi. Baada ya kufanya operation, au sicheke, sio jambo la kufurahi. Baada ya kufanya operation kuondoka, unaona Simba sasa hivi inavyoingia kwenye mfumo. Alafu kuna kitu lazima tukiweke sawa kijue. Watu wengi wanabeza, wanakwambia kwa nini CAF hawajatoa hizo sababu ya Simba kuwa wanne, nyinyi mnajitangazia. Hivi leo hii mimi uje uniulize Simba Yanga anaongoza ligi mtakatasi, ana pointi nyingi. Sasa mwambie huyo mtu anaobisha kwamba Simba sio wanne tumejiongezea, muulize zile pointi za Simba kutoka zile timu za juu kuna timu gani zinamfikia Simba?
Maana alafu nimesahau tena.
Mandala, ongea kwenye mic.
Tokea Simba iumbwe ndio mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania kuwa ya 4.
Ya nne ni faida kwa nchi.
Ni rekodi kubwa ambayo imewekwa. Yaani ndio timu ya 4 kwa ubora barani Afrika. Yaani mpaka hata Wydad yuko chini, Zamalek yuko chini, Mazembe yuko chini.
Yaani Yanga tunamwangalia hivi kabisa kule, yaani mpaka hivi.
Sasa huwa Yanga. Alafu mbona unazungumza mambo ya Yanga? Yanga tusimpigie hesabu kwa sababu hata kwenye mashindano hayupo. Sasa tuongea naye Yanga size yake Tabora United, Singida. Sasa tuongea naye nini sasa?
Kwa sababu wale, kwa nini nazungumzia? Kwa sababu wale ni watu ambao wanaacha kufanya shughuli zao, wanadili na shughuli zetu. Ya nne wanabisha, sisi sio wanne. Hela sisi tumeingia mkataba na kampuni wanatubishia kama ndio wana saini hamjaweka. Kwa hiyo yani watu wanaacha kufanya shughuli zao wanafuatia shughuli zetu sisi. Hii Simba waambieni kabisa, hii Simba ndio inaondoka. Simba hii inakuja kubeba taifa, inakuja kushangaza ulimwengu. Tunachukua ubingwa wa shirikisho hapa nchini. Ni yule ni mdhamini tu wa kutengeneza jezi bilioni 38. Bado mdhamini mkuu hajatangazwa.
Nitakumalizia maandalizi ambayo sisi washabiki tumeyapanga.
Ndio.
Maandalizi baada ya kuchukua ubingwa. Tutakuja kuyatangaza labda wiki ijayo. Maandalizi ambayo tumeweka sisi ndio ikishatua hapa. Maandalizi ambayo tumeweka ni makubwa, wanasema tutapamba Dar es Salaam yote nyekundu na nyeupe. Dar es Salaam yote.
Okay.
Alafu kombe tunalo Mwanza, kombe tunalo Singida, yani mikoa yote tutazunguka nalo kombe la shirikisho.
Na hapa litakuja kipenga.
Na hapa litakuja hapa Kipenga.
Hapa kwenye kituo kikubwa cha mashabiki.
Kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
Kombe talipambania lazima lifike hapa.
Lazima
Sawa, hao ni mashabiki wa Simba. Shabani Mandala sambamba na Nifa Mbanga leo wana furaha kweli kweli. Furaha ya mchungaji kwa kuwa Simba amekwenda nusu fainali na wanataka kuleta ubingwa Tanzania. Furaha ya Mandala, na Mandala furaha yake ana tiketi ya ndege ya kwenda Zanzibar kushuhudia nusu fainali pale uwanja nyumbani ambapo Simba watatumia New Amani Complex dhidi ya Stellenbosch, alafu anaenda kule Durban ambako mechi ya pili itachezwa kwa maana Stellenbosch utakapokuwa nyumbani kuikabili Simba. Kwa hiyo Mandala hapa mumvumilie tu kidogo kwa kile ambacho anazungumza, na mchungaji kasema Mandala hajawahi kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo furaha yake hapo kuieleza ni ngumu kidogo kwa kile ambacho kipo. Lakini wapinzani wa Simba Stellenbosch kutokea pale Afrika ya Kusini wenyewe wamewasili hii leo pale visiwani Zanzibar na tayari kwa maandalizi ya mechi ya Aprili 20 ya nusu fainali mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba kadhalika na wapo huko visiwani Zanzibar wakiendelea kujiandaa na mchezo huo ambao utakaopigwa pale katika uwanja wa New Amani Complex. Na msemaji ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba Ahmed Ali amesema lengo lao ni kuleta ubingwa wa michuano hii hapo ya shirikisho hapa nchini Tanzania. Pengine ni ngumu ama rahisi kiasi gani na nini anakiona mazoezini mpaka wanaohitaji ubingwa huo. Tukamsikia hapa Ahmed Ali akiweza kuzungumza hayo na mashabiki pia utakuja kuwasikia.
Sasa haiwezekani tumetoka mbali huko kwa kina Ahli Tripoli hadi kufika hapa nusu fainali eti tuishie hapa. Simba hatuko tayari, tunakwenda kumalizia mkia tarehe 20 hapo katika uwanja Amani, mnyama anakwenda fainali. Mwaka huu tunakwenda fainali, na sisi tunaitaka fainali ili tujikumbushe Simba yetu iliyocheza fainali mwaka 93. Yani hayo ndiyo malengo yetu makubwa. Nilikuwa fundi saa posta 93. Fundi saa posta. Fainali nimeiona mwenyewe shamba la bibi pale. Sasa nataka ile rekodi ijirudie tena katika uwanja, tuione kwa macho, mnyama anakwenda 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 fainali.
Haya, huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, akiweza kuelezea kwa kile ambacho kipo na wanakihitaji hivi sasa wekundu wa Msimbazi. Kumbuka mechi ni tarehe 20 Jumapili ile ya Pasaka ndio mechi itakwenda kuchezeka, na mnavyokiona kikosi chenu tarehe 20 kuna namna ya kuweza kupata ushindi ili kwenye mechi ya marudiano tarehe 27 mambo yawe mepesi na ninyi kwenda kufuzu katika hatua ya fainali kama ambavyo klabu imedhamiria kufanya hivyo.
Ukiacha ushabiki, ukifanya analyze of football, ukiangalia Simba ndo timu yenye kikosi, yani wenye wachezaji quality katika nusu finali kuliko timu yoyote, na ndio timu giant kuliko timu yoyote, Simba Sports Club.
Ndio. Okay.
Yeah, kwa sababu ukiangalia hata kwenye nafasi za CAF Simba na nafasi ya 4, lakini ukiangalia nyingine zilizobaki zote ziko chini. Kwa hiyo Simba ipo kama giant. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo ukiangalia ni mgeni katika mashindano, lakini huwezi kuidharau hiyo timu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, pia huwezi kujua mpinzani kajipangaje. Lakini ninavyoangalia kikosi cha Simba na ubora wa Simba na uzoefu wa Simba, hawa South Africa hawawezi kutoka, lazima tuwatoe. Na yani South hatuwezi kumfunga goli zaidi ya chini ya goli 3. Kuna siku niliahidi hapa kuhusu hawa Waarabu, nilichekwa studio, lakini kilichotokea mmekuwa tulifanya comeback. Mliona watu waliona mlima mrefu, lakini kwa Simba tushajifunza kutokana na makosa. Tunampiga goli 3, tunaenda kwake, tunaenda na magodoro.